Hakika wema wa Mwenyezi Mungu una ukubwa wake, nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweka wema wake vizuri kabisa, na pumzi ya Mwenyezi Mungu ndiyo tunaitumia vizuri kabisa. E bwana, nikukaribishe ikiwa ni katika sehemu ya kwanza kabisa, tunaenda kuianza ungwe nyingine tena kabisa mpya baada ya kumaliza ile filamu yetu nzuri kabisa ambayo tulikuwa nayo tangu mwanzoni mpaka tulipofika, ambayo walikuwa wanaita The Two Sisters, The Legend of Two Sisters in the Chaos, au sio? Sasa hatimaye ile ngoma ambayo mlikuwa mkiitafuta kwa muda mrefu baada ya kuwa tumeiweka advertise katika episode ya 13 ya ile The Two Sisters, nikawa nikipokea simu nyingi na SMS nyingi sana watu wakihitaji. Sasa hatimaye kutoka Msomali World Movies sasa tunakuletea, lakini picha hii imepata udhamini maalum sana. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha yetu sisi endapo tutazingatia. Sasa zingatia, maisha yako ni muhimu. Waswahili wanasema kwamba the future is here. Sasa sina maana hao ni Waswahili wa wapi, sio Waswahili wa Pemba, hawa Waswahili wa huko ugaibuni mbalimbali huko, sio wapi wapi, utajua wewe. Lakini mimi nakwambia tu kwamba the future is here, au sio? And the future is now. Sasa hawa ni wadhamini wetu ambao ndio tunawategemea, na hawa wadhamini wana maana kubwa sana, hasa kwako wewe mtazamaji. Hebu weka masikio yako vizuri na uweze kusikiliza nini kilichoko katikati ya wadhamini wetu. Hebu wasikilize wadhamini kwanza, kisha tuanze episodi yetu ya kwanza kwa ubora mno, maana tunakwenda kuianza episodi ya kwanza katika ubora wa kihalisia. Ye baba! Bwana, unapoisikia sauti ya Mr. Golden Voice inatambaa katika kitu chochote pale, basi ujue kuna jambo, tena jambo la msingi sana, na hili ni kwa ajili yako wewe Mtanzania sasa, popote pale ulipo.
Na mambo mengi mengi sana, na hii ni fursa
E bwana, nimekuja hapa tena kwa mara nyingine kukuletea habari poa kabisa kutoka katika kampuni yako pendwa kabisa, ile kampuni ya ukweli kabisa ambayo wanaita Jatu PLC. Jatu PLC maana yake halisi ni jenga afya, tokomeza umaskini. Tunajenga vipi afya na kutokomeza umaskini? Mambo ni mazuri tu na kazi ni nyepesi sana. Hayo yote waachie Jatu. Sasa Jatu wamekuja na huduma bora kabisa ya ukweli ambayo wanakuambia kula ulipwe. E bwana, kula ulipwe. Unajua unakula vipi na unalipwa vipi? Unazubaaje sasa kula ili ulipwe? E bwana, kazi ni ya kwako sasa, kula ulipwe. E bwana, kila unaponunua bidhaa kutoka katika kampuni ya Jatu, yani katika supermarket yoyote ile ya Jatu, sasa unakuwa unajipa nafasi ya kulipwa zaidi mwisho wa mwezi. E bwana, unanunua bidhaa kutoka Jatu, lakini pia mwisho wa mwezi Jatu inakulipa. Kula ulipwe sasa. Hii ni huduma ya kipekee kutoka Jatu peke yake. Nani anaweza sasa? Zaidi ya Jatu hakuna. E bwana, sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kidogo sana, tena chepesi tu. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ili ule na kulipwa vizuri, ingia Play Store, download application ambayo inaitwa Jatu Market Application, yani Jatu Market Application. Hiyo application ya kipekee sana, ambapo application hiyo sasa ukishajiunga una uwezo wa kuagiza bidhaa za Jatu popote pale ulipo, hata ukiwa nyumbani. Sasa unaagiza bidhaa za Jatu vizuri kabisa na unakuwa umejiunga na Jatu vizuri sana. Sasa hii ni ya kipekee kwa ajili yako wewe Mtanzania, popote pale ulipo ndani ya Tanzania, ukiwa Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, na hata kama utakuwa Tanga, pwani yote hii, kama utakuwa Morogoro na hata ukaenda Mbeya, Iringa, ukaenda mpaka Singida, yote hiyo inawezekana. Jatu ni habari ya mjini sasa. Hebu jiunge na Jatu. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Jatu kupitia 0685144787 ama wasiliana nasi kupitia 0685145421. Jatu ndo habari ya mjini baba. Unaambiwa kula ulipwe, kula ulipwe. Yeba, mimi nishaanza kula na kulipwa, wewe je? Usikose kula ulipwe.
Anasema kwamba sina la ziada, tukaianze episode ya kwanza ambayo itaanza na historia. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno katika historia nafikiri kwa sababu msimuliaji anakwenda haraka, pengine usiyaelewe ama usiyasikie. So tunasonga mbele. Inaanza katika episode ya kwanza. Anasema miaka mingi iliyopita Demon King ambaye aliitwa Li Zhu aliweza kuikusanya ama alifanya cultivation katika hii dunia kukusanya nguvu, akasababisha majanga makubwa sana. Mtoto wake aliyeitwa Li Chenlan alikuwa ni mtoto mwenye nguvu nyingi za kishetani, lakini alimuongezea hizo nguvu, na huyo mtoto siku hadi siku alivyoanza kukua akaendelea kuwa strong kupita hata baba yake.
一兽凶恶，
Mwisho mzee akaogopa
封印
Li Chen atakuja kuwa hatari, akamfungia mtoto wake Li Chen.
中封印，
Tena alimfunga na kumlinda katika mlima, yani ndani ya mlima mmoja ambao ulikuwa ni hatari. Na huko katika mlima alimwacha mtoto wake asije akatoka hapo mpaka yeye atakaporudi.
孤注一掷，
Peke yake Li Zhu akaelekea katika sehemu ambayo kulikuwa kuna nguvu kubwa sana ya kishetani, lakini huko hakufikiri kwamba pengine angepotea ama angepotea bila kuacha trace yoyote. Sasa mabaki ya kweli yakawa yamebakia katikati ya ule mlima, lakini miaka ikawa imepita na mtoto wake ambaye aliitwa mtoto wa shetani alibaki sehemu inaitwa Fengmo Mountain. Huko ndiko alikobaki. Sasa pembezoni mwa Fengmo Mountain yuko binti mmoja ambaye alikuwa kwenye mazoezi na babu yake, anatembea kwa mikono, mtoto huyo wa kike. Ile story ilikuwa ikimuhusu mtu mwingine tofauti na huyu aliyekuwa anaongelewa kwenye story. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni evil cult, yani anatoka katika sekti ya mashetani, yani ya evil. Sasa zamani kule China kulikuwa kuna vitu vinavyoitwa yani zinaitwa sects. Zile sekti ziko katika milima, wana vitu tofauti tofauti ambavyo wanatofautiana. Kulikuwa kuna sekti ya watu wema, sekti ya watu wabaya, kuna sekti yani zile sekti zinakuwa ni kama makabila fulani, yani matabaka. Sasa binti akiwa hapa kwa master wake, amwita mzee, namkamata huyo. Sasa mzee akataka kumpiga na saa namtaka akiwa hai, kamrudishia fimbo yake mzee, akamwambia sawa. Taratibu binti akawa anamkimbiza huyo Kitifaya. Anamtafuta huyo Kitifaya. Babu akawa anamfuata nyuma binti kuangalia kama angelifanikiwa ule mpango wake wa kumkamata huyo Kitifaya.
哪了？
Hasa na binti anajiuliza huyo Kitifaya kaenda wapi? Nimemwona akipita huku.
他就跑不了了。
Kama tungemuua saa ile tungekuwa na kitoweo.
活物，
Akaambia sasa kama nataka kumlea, hasa nataka nimlee katika huu mlima, unafikiri itakuwaje?
我还不得一个人待？
Akaambia ukifa nitabaki peke yangu mimi na mpweke katika huu mlima. Una adabu wewe.
我就
Kwani nimeongea kitu cha makosa?
活物
Nimeongea tu ukweli. Wewe kuishi.
年20年就得死，
Wewe unafikiri kwamba mtu kama mimi naweza nikafa hata mara 10 hata 20 huko?
享受孤独。
Inabidi kwanza ujifunze kuwa mpole. Siwezi. Sasa binti kufika hapa. Yuko kule kama wewe. Sasa kale ya Kitifaya kanakimbilia katika ule mlima ambao unaitwa Fengmo Mountain. Kimbia, kamata, kamata. Kitifaya alivyokuwa anakimbia mzee kuelekea ndani, ameona kuna pango liko hapo. Lakini sehemu hii kulikuwa kuna attachment mbaya sana, ambayo attachment ilikuwa ni ulinzi wa kuingilia katika lango hili. Shetani aliwekaga hiyo sehemu, yani huyo evil cult aliweka hiyo attachment hapo. Binti alikuwa na hasira, anapiga, anasema hii siri ya kipuuzi. Sasa mzee anambia wewe, wewe binti, rudi hapa.
哎，回来！
Njoo hapa. Nini babu?
呀，
Babu anaambia toa heshima zako na uombe msamaha.
分里
Hasa nitoe heshima, nitoe heshima kwa nani? Hey, kitu la ajabu silipendaki siku zote katika huu mlima.
好像
Sitafanya hivyo. Naichukia sana isili. Akaambia tulikuwa na makubaliano. Kwa kitu kingine tulikubaliana.
看
还
Nitakao tulinde hapa.
是我们是
是我们是在，
Ni majukumu ya familia yetu kulinda hii sehemu.
这怎么还有回音呢？
Mbona nasikia kelele kelele? Hata mimi nasikia pia. Akaambia haya, omba msamaha haraka. Oya usikii. Twende. Mzee akafanya kitu kama hicho. Anaambia kwa hiyo sasa fresh. Mzee anaambia ndio. Sasa weka mkono hapa twenzetu. Anamchukua mjukuu wake. Anambia mzee, tumelinda hii sehemu kwa miaka, lakini wewe unafikiri kwamba huyu demon atarudigi kweli katika hii sehemu au atakuja kutoroka kweli?
多年了，但凡
Kama au ataandoamisha mtelekeza mtoto wake kama wazazi wangu. Akaambia demon hawezi kutoroka katika hiyo sehemu. Sisi kazi yetu ni kumlinda kwa miaka yote asije akatoka mtoto wake aliyeko ndani, maana ataleta madhara makubwa sana.
太多，之子出来了，
Unaongea sana wewe. Mtoto wa shetani atakapotoka huko utamuuliza mwenyewe hayo maswali unataka kuuliza.
Binti alikuwa na maswali mengi sana. Kwa nini huyo mtu anaogopeka? Sasa nimuulize. Unaambiwa mtoto tangu amezaliwa hajawahi kufanyaga kosa lolote, hajawahi kuua mtu, hajawahi kufanya chochote, lakini ni evil cult, ni evil demons. Sasa leo kuna nafsi nyingine chafu ilikuwa inaonekana kufika katika ile eneo. Hizi ndo zinaitwaga nafsi chafu. Utaiona jinsi inavyokuja katika maeneo ya lile pango. Sasa huku kwenye pango ni ngumu sana mtu kuingia mpaka kuvunja zile siri ambazo zilikuwa zimewekwa na mzee mzima Evil Cult mwenyewe, ambaye huyo ndo alikuwa kiongozi wa sekti ya Evil Jade Sect. Kuna tamaduni imewekwa hapo ya kutosha, yani inamaanisha kwamba ni kama mijihirizi fulani. Yaani sijui nikuelezee vipi, lakini nafikiri kwamba unielewe. Ndani ndiko yule mtoto alifungwaga, unakumbuka eh? Mwanzoni mwa picha kabisa tulionyeshwa kwamba kuna mtoto mmoja alifungwa huku na baba yake. Alitelekezwa hapa ama aliachwa na baba yake, na baba yake hakubakia hata uchafu, naambiwa. Huyu chali anakaa huku alagi chakula, hana chochote, miaka na miaka yuko hapo mpaka amekuwa mtu mzima. Yule binti sasa ameenda kumroast yule kitifaya. Wewe mzee, nishakuandalia huku.
不说给你吗？
Wewe ulisema kwamba nataka umlee akiwa.
下次
Ah, ilikuwa tunasema lakini nilihitaji nimkamate mimi na sio wewe.
谁让你喝晚上我觉都没睡好。
Usinilaumu lakini.
你说你养个东西都这么挑，
Nani alisema huyu atakuwa ananipigia kelele lala hata usiku?
来吗？
Si kama wewe akamwambia kwani mimi ni kitimoto? Hey! Mara kuna mtikisiko unasikika. Huu mtikisiko, ishara hii haikuwa nzuri. Binti aligundua kwamba mtikisiko ni ishara mbaya katika ule mlima. Babu akatoka. Babu, ni kitu gani kinatokea?
闯个
Inaonekana kama kuna mtu anataka kuvunja ile siri. Babu anasema ngoja nikaangalia, wewe usitoke hapa. Cheki, ondoka wewe mzee kwanza.
好真。
Babu anakimbia haraka haraka mno. Babu anaelekea katika sehemu ya mlima kwenda kuangalia. Ni kweli bwana. Inasemekana kuna mtu amekuja kuvunja ile siri. Amekuja huko anahangaika kutumia mbinu za kichawi mbalimbali kuvunja ile siri ambayo iliwekwa na Evil Cult zamani. Mtoto wa Evil Cult yuko ndani na ana ulinzi wa kutosha ambao aliwekewa na baba yake miaka na miaka. Huyu bwana alijitahidi kutumia nguvu yake ya ndani, lakini kilichotokea ni kwamba alikuwa anatema tu kisusio. Hakufanikiwa. Yaani alijitahidi kuvunja ile siri lakini aliumia. Sasa chale yangu akiwa huko ndani akashangaa, maana yake ni kwamba mpaka kwenye mikono yake kuna kitu tofauti kinakuja na ana alama katika uso wake. Hizi alama ndo zinazomaanisha kwamba yeye ni evil cult. Kumbe yule jamaa bwana akafanikiwa kuingia ndani. Alivunja akazama ndani mahali anapopatikana mtoto wa evil cult. Dogo akasimama. Huyu dogo hajawahi kumkosea mtu yoyote, maana tangu amekuwa mdogo, tangu mdogo amefungiwaga hapa. Ambaye mtoto wa shetani, demon son. I say, kavuta nyupanga, chali yako anaogopa juu chochote mzee. Zinatupwa namna hiyo, kufa. Lakini cha kushangaza na cha ajabu, sinakwambia baba yake alimwekea ulinzi katika hii sehemu. Kwa hiyo ulinzi alikuwa nao una nguvu kupita maelezo. Zile cheni zinafanya kazi zenyewe. Cheki majabali yanavyoamka. Huyu bwana mkubwa bwana atakipenda. Mwana kulitaka, mwana kulifind, mwana kuligeti. Ye baba, cheki hiyo macheni mzee. Anapambana hiyo macheni. Chalika tulia tu anamwangalia mzee. Huyu bwana mdogo Lizen anamwangalia tu, anamuita Li Chen. Babake ndo alikuwa anaitwa Lizie. Sasa hizo majabali zinaamka namna hiyo. Kuna kipepeo alikuja pale. Huu ni ulinzi mkali mno. Zamani hivi ndio jinsi ambavyo watu walikuwa wakiishi. Walikuwa wanatumia imani peke yake. Sasa hivi kuna teknolojia. Imani ilikuwa ni kitu kikubwa kinachowasaidia watu. Sasa bwana mdogo ndo alikuwa akisaidiwa namna hii kutokana na imani ya baba yake, yeye kuwa evil cult na nguvu za kichawi alizokuwa nazo. Huyu bwana mkubwa akashangaa yale macheni yanamfunga. Na huyu bwana mdogo hakuziamuru hizi cheni zifanye kitu chochote. Yeye hakutoa amri, ila tu nguvu aliyokuwa naye ni ya kipekee. Cheki sasa anavyomuinua. Jamaa kafungwa na hiyo cheni na kaba vibaya mno. Wao ni watu ambao wanajiita righteous people. Akajitahidi kuvunja hizo cheni namna hiyo. Kata hiyo macheni ya se. Wezi amini mambo hayo. Hey, hey. Sio mchezo, lakini balaa lake sio la kitoto. Kakata kata zile cheni zote ambazo dogo alifungiwaga na tema kisusio. Sasa ile sehemu ikaanza kubomoka namna hiyo, na zile nguvu ambazo zilikuwa pale, yani zinaanza kuonekana kutikisika. Yale macheni yanakatika namna hiyo.
Yeye anajizuilia. Lakini ghafla tu kuna moshi ulitokea, angalia moshi wa ajabu kabisa. Hivyo cult maana yake anaondoka, mtoto wa Evil anaondoka, Demon Son, wenyewe wanamuita Demon Son, anaondoka na Li Chen. Wanaamini kizazi chake kitakuja kuwa hatari kupita maelezo. Wanaamini kizazi cha Demon kitakuwa hatari kupita maelezo. Huyu dogo bwana, unaambiwa alikwenda akatupwa mbali mno huko. Alitupwa mbali mno. Huko ndo sehemu ambayo alitupwa bwana mdogo. Hebu tuangalie hadithi ya bwana mdogo leo itakuwaje. Bwana mdogo huyu kama nilivyokuambia kwamba hajawahi kuua hata panya. Jambo la kwanza, yeye mwenyewe anajishangaa. Ana alama kama hiyo katika shavu na hata mkononi alikuwa na hiyo alama. Anasema sasa hapa hii sehemu ni wapi? Anajiuliza peke yake, maana hamna anachokijua katika hii dunia. Hakuna anachokitambua. Wakati wa mzee Mamudu Saiki ndo anafika. Babu yako huyu. Mzee anafika katika hii sehemu.
封印居然让人
Kuna mtu kavunja seli hapa sasa. Kafanya kosa kubwa sana, manake kamwachia mtoto wa demon. Basi babu ikabidi aingie ndani kuja kumwangalia the demon son. Yupo? Maana wazee wa zamani ndo wanaelewa hii mambo. Akazama paka ndani kuja kuangalia alofanikisha kuvunja hii seli ya shetani ni nani, ama ya demon. Lakini alipofika alikuta kuna mvurugiko mkubwa sana umetokea. Yeye alikuwa anajua kuhusiana na siri kubwa ambayo ilikuwa iko katika mlima kwa kufungiwa hapa ndani mtoto wa demon. Siri hii babu yangu alikuwa anajua.
命终于
Hatima ya kabila langu sasa imekwisha, ama hatima ya ukoo wake sasa imekwisha. Hatima yao ilikuwa ni kulinda hii sehemu kwa maisha yao yote, lakini sasa hiyo sehemu haifai kulinda tena, kwa sababu tayari mtu ambaye alikuwa anamlinda asitoke hapo ndani kashatoka, kashaondoka. Kwa hiyo mzee alipiga kelele aina hiyo kwamba hatima ya kulinda ile sehemu kwa wao haipo tena. Tunatoka kule tunakuja katika upande wa pili. Huku ndiko panakopatikana watu ambao ni sekti ya Righteous, wenyewe wanajiita watu wa haki, na ziko sekti kama 7 ama 8 ambazo huwa zinaungana na kuitana wao ni righteous people, ni watu wa haki peke yake.
见长圣主，
谁知是你与明轩一同去了风魔山，
Salamu kwako. Nyie mlikwenda Fengmo Mountain pamoja, mbona umerudi peke yako?
你们先下去吧。
Nyie wote ondokeni. Mama akawaamuru hao wote ondoke.
出事了。
Kuna kitu kimemkuta mwenzako, yuko wapi na nini kimemkuta?
之
Ambaye nilienda kule lakini information ilikuwa very complicated, ila yeye akafanikiwa kuvunja.
那里这复杂，
Nimemsubiria mpaka leo.
最后再次见过，
Nahisi kuna dhoruba imetokea huko. Kwa hiyo nimeamua kurudi peke yangu.
实在无法闯
Kwa nguvu yangu peke yangu tu nisingeweza kuingia ndani nikaangalia kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, maana panaogopesha.
圣主。
Mama akasikia hiyo habari, panaogopesha.
蓝仙人还有几日出关？
Zimebaki siku ngapi? Anasema ni siku 13 zimebaki.
不急了，一下，哥，
Hatuna muda. Nenda ka arrange, mimi nakwenda katika sehemu ya Thousand Ashes.
求他把。
是。
Inabidi nikamuombe mzee amsaidie. Anakwenda sehemu inaitwa Thousand Ashes. Anasema Mingzue, nataka uwe salama. Yule bwana mkubwa anaitwa Mingzue, huyu ambaye tumemuona alihangaika kuvunja ile sehemu katika mlima.
好不容易出点事儿，我怎么能不？
Binti alikuwa anaongea peke yake, mwisho kuna kitu kimetokea. Anazunguka zunguka, mtoto wa kike bado mdogo kidogo. Kuna baadhi ya vitu hawezi kuelewa. Sasa akafika hapa, shanga, Alihisi kuna mtu yuko pale. Sema ni kitu gani hichi? Anajiuliza kwamba ni kitu gani kiko pale. Lakini tayari ni Mingzue. Tumemwona mtu kumbe anaitwa Mingzue. Basi binti akasogea pale.
哇，好漂亮的人！
Wow. Mtu mzuri. Sasa binti mshamba huyu kaona mtu mrembo. Kasogea pale anamshangaa mtu. Ni mtu kweli? Sikute ni kama malaika kameshuka akawa anagusa gusa. Kweli bwana, jamaa kafungua macho. Anafungua macho anashangaa, he? Kuna katoto cha kike kako mbele ya macho yake. Yuko huyu. We. Aya.
放心吧，看着脸，我
Usijali. Kwa ajili ya sura yako nzuri sintakuacha ukafa. Binti akamchukua ili kumsaidia kwa sababu tu ni mrembo. Ingekuwa sio mrembo, sura kaya kimakonde kama Silangola, angejipenda mwenyewe, angeipenda mwenyewe, angejua mwenyewe huko. Binti akaamua kumsaidia mtu, lakini tayari kuna watu wake wa karibu walikuwa wanatakiwa kuja kumfata. Hilo ni tatizo lingine, ama ni jambo lingine la pili.
我说，让你在家待着，
Nilikwambia ukae nyumbani. Aya, niambie ulienda wapi?
我出去逛逛。
Nilienda kuzunguka kidogo. Nilienda kuangalia kama seli iko sawa.
话说回来，老头，今天那么大的动静，到底发生什么事儿了？
Hebu kulikuwa kuna shida leo, nini kimetokea? Mtoto wa Demon ametoka au?
便当是那魔王之子出山，
Hata kama mtoto wa Demon ametoka, sasa wewe ulikuwa unataka kufanya nini? Utafanya nini? Kabisa nitafanya nini? Mimi siwezi kufanya kitu chochote.
我不还得跟老
Kama ataishi basi nitaendelea kuishi na babu yangu.
还是这丫头会
Ambaye binti tu ndo anajuaga kunipa moyo mimi. Nilienda mlimani kuangalia. Kaambia nini? Ambaye pale bana kumekuwa shida kidogo. Ile siri ambayo ilikuwepo pale. Anasema kila kitu ndani kiko sawa.
试试。
Kwa hiyo wewe endelea kubali kukaa nyumbani, usizunguke zunguke kila sehemu. Mzee akamdanganya binti.
睡了。
去吧。
Haya sawa, kaambia nenda. Akatoka. Kumbe binti alikuja na mtu. Babu lakini kampiga sound. Babu kamdanganya. I say. Yeba! Bwana, bado tunazidi kusonga mbele na episode ya kwanza. Hii ni mwanzo tu, tunaanza vizuri kabisa. Ni zile dakika 20 za kweli, au sio? Sasa unafikiri itakuwaje katika episode ya pili? Hebu twende katika episode ya pili kutoka Msomali World Movies. Kuna hadithi fulani ambayo tunatakiwa tuijue. Itakuwaje? Ni kweli huyu mtoto wa shetani ana tactics za kishetani, atafanya ushetani? Au watu wa haki na wao wanajilinda bila, yani wanakuwa ni judgmental tunasema.
是手中芷兰黄渤。
Wamejiongoza tofauti, wanaojiita watu wa haki wanajikuta labda pengine wanaua watu wasiokuwa na makosa, wakati wao wanajiita watu wa haki.
会睁开。
Labda pengine sometimes you know what it is. Hebu twende katika episode ya pili sasa, na hii ni sauti ya Babli News, baba la baba, mnyama unyamani, DJ Six Fingers.